Taondoka. Mimi bwana.
Safari ya wapi tena hiyo?
Mume wangu naenda kuchota maji.
Ah, sema na ukiendaga huko unakawia sana. Sasa sijui unapopitiaga wewe.
Eh, mume wangu ndo kwanza.
Hey. Yaani nakwambia ukienda unakalilia sasa sikia. Wahi kurudi ili uje unipikie bana. Mimi mwenyewe leo aisee
Utakula nini?
Wewe hapo hebu wewe cross multiplication hapo afu tutajua tunafanyaje basi.
Ah, hapo utakula ugali dagaa.
Ah. Haya bana. Ah, usichelewe kurudi basi.
Sawa.
Ah.
Au nianze kukatakata majani, labda wenye hii sehemu watakuja kununua. Maana nasikia harufu ya ng'ombe tu, watakuja kununua majani wakalisha ng'ombe zao. Au niwe mganga wa kienyeji,
Ya imekuwa changamoto.
au nijifanye mwanamuziki. Ah, sema siwezi kushindana Diamond. Ngoja tu nisinzie zangu hapa, labda hata msamaria mwema anaweza akapita akanisaidia matatizo yangu.
Anti, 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 habari yako? Anti, samahani, sijui unaweza ukanisikiza mara moja. Hivi kwa mtaa huu labda mkitaka mahitaji ya nyumbani, nyanya, vitunguu, yani vitu vya kupika pika, waga mnanunua wapi? Yani soko ambapo lipo karibu na hapa.
Kwa hapa kiurahisi tu. Umesema hutaki mbali. Kuna soko la matunda lakini ni mbali.
E, mbali hapo.
Wewe fanya hivi. Unaona hichi kibarabara?
Ndio,
Nyosha nacho hivi moja kwa moja unapita hili bwawa. Unanyoka hivi kwa pale mbele tu unaona ile nyumba yenye rangi rangi ya kijivu.
ndio, ndio.
Hapo hapo tu utapaona. Kuna mahitaji yote.
Ah, sawa.
Aya. Vipi?
Eh bana, tu ni safi. Binadamu wabaya sana, binadamu waone tu hivi hivi yani. Eh? Hivi nikikupa kiatu changu unaweza ukatembea kweli?
Sijajua uzito wa tatizo yako.
Navyoongea na wewe nimepigiwa simu nije Dodoma kwenye jiji la wabunge, jiji la gharama hili, kuna kazi huku. Tena kuna kazi tu ya kumwosha mbwa na mshahara kwa siku ni shilingi 300,000. Haya, nikaambiwa tena kuna kazi nyingine ya kunanili ya kusafirisha miogo kutoka Sumbawanga kuleta Dodoma, ambayo hiyo ukipata siku gari zako kadhaa umepata shilingi 500,000. Nikasema jamani, sio maisha si ndo haya. Nikasema nije hapa ninapoongea na wewe sipokelewi simu na nina siku kama kadhaa tangu nifike hapa.
Sasa hapa mimi nikusaidieje jamani? Ila kwa kusaidia tu hizi siku mbili twende ukaishi, mimi nyumbani naishi na mume wangu.
Hapo hapo kwenye mume wako. Mume wako anajishughulisha na kazi gani?
Mume wangu ni mwendeshaji bodaboda.
Ah, boda boda. Oh, sio mbaya. Hapo hapo mimi mwenyewe najua naweza hata nikapata kaajira kidogo. Kwa tunaweza tukaenda.
Sawa, twende. Sasa mume wangu, nimekuita hapa kwa jambo moja tu.
Hapo hapo kwenye jambo moja. Mimi naitwa Kidingi Mchafuzi. Mimi ni mvuvi.
Hivi umemtoa wapi huyo?
Mume wangu, kaka, si unyamaze nianze kukutambulisha mimi.
Wewe Mzaramo eh?
Wewe koma wewe. Mimi nimetokea Singida.
Basi kaka, nyamaza niongee. Ni hivi mume wangu, pale umeniacha pale, si unaona kale kanjia pale hivi kwenye mti pale. Pale kabla hujafika bwana, si unaona juu?
Hapa kabla hujafika bwana.
Ehe, hapo hapo nimemkuta kaegemea mti. Mara kwanza nikampita tu nikampotezea. Sasa kwa mara ya pili narudi nimejitisha ndoo. Ndo nikamkuta amelala kwenye mti, nikasema tufanye tu uungwana. Nikamuuliza vipi, kaniambia mimi nimeitwa Dodoma kufanya kazi, sijui kazi ya kumuosha mbwa, anapewa sijui shilingi ngapi. Kwani hana sehemu ya kula, sehemu ya kulala, hata sehemu ya kuoga, yani hana. Nikasema basi haina shida kwa sababu nyumbani nakaa na mume wangu. Njoo twende basi tukakustiri siku mbili hizi tatu.
Hamna shida bana, kwa vile shida tumeumbiwa binadamu. Bana, karibu.
Asante.
Najua na ni ngumu sana mtu kukukubalia mfahamiane, mmekutana na akakuweka kwake.
Sahihi, sahihi.
Basi sana, karibu sana.
Alafu pia kingine fanya hii. Hii.
Hii.
Hai. Fanya hii. Jamani. Kukaa na soko. Unajua wewe ni mfano wa soko.
Yaani Wewe nimekuona wewe Mzaramo.
Fanya hii. Hebu kaa chini bwana, kaa chini.
Unaongea sana, unaongea sana.
Hayo meno piga mswaki bwana.
Wewe tu hela yako ambao naishi.
Oh, basi sawa. Hapa tunaenda kwenye mjengo wangu mmoja huko hapo. Na pale tukifika ukikuta chochote. Sawa?
Sawa, hamna shida. Mimi nataka tu hela. Au mengine ya ziada hahusiani.
Kwa hiyo una simu?
Hapana, simu yangu nimeiacha hapo nyumbani.
Ah.
Wewe kumbe baba una akili eh?
Sasa mimi sina akili vipi bwana?
Wewe umeniambia jana unatoka kwenye mjengo. Sijui mjengo wako, sijui umetoka wapi. Huu ndo mjengo. Huu mjumba mbovu kabisa, ni mimi jinsi nilivyo hivi. Unasubutu unanitoa huko unaleta hapa.
Hebu sikia nikwambie kitu bwana. Wewe mbona unataka kuleta nzi bwana?
Hivi nini?
Wewe sikia Wewe sikia nikwambie kitu.
Uniheshimu.
Haya mambo yanaenda chap chap. Mwisho wa siku nini fresh. Wewe unaanza kujiwaza oh kwenye mjumba, kwenye mjumba.
Mimi hapa, mimi yani mimi na akili zangu fahamu hapa. Hapo nilipokuona hivi nakuona una heshima. Yaani baba mzima umevaa na kuambia nini unaonekana ni una dini, lakini kumbe hauna lolote, yani kichwa maji.
Cha nikwambie. Cha.
Umwambie nani?
Njoo sasa nikwambie sasa. Sikia sasa nikwambie kitu sasa. Sikia sasa nikwambie kitu. End of the day. Si unataka tuende kwangu? Hapa tulikuwa tunaanza tu show ya kwanza ile. Ah, basi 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 yaishe basi.
Shika adabu yako.
Basi yaishe basi bwana.
Hauna hata haya, zingine sio hapo hauna.
Sasa sikia nikwambie kitu. Si unataka tuende kwenye mjumba wangu, kwenye mjengo, kwenye mjumba mbovu hutaki. Sasa tukifika pale Nataka miguno kama yote.
We, tunashika adabu yako. Mtu mwenyewe nishakuona hauna, naondoka zangu Yaani unapoonekana hata una hela kujisifia mpaka sijui wapi.
Sasa usiondoke sasa. Tusipoenda sasa hivi kwangu, tusipoenda sasa hivi kwangu, tusipoenda sasa hivi kwangu, sawa?
Sijui.
Mimi nakuruhusu uchukue nguo zangu zote na kila kitu kilichokuwa cha kwangu. Twende bwana.
Mimi sitaki bwana.
Bana, sikia. Utachagua wewe sasa. Ufe njaa au ufe kwanza, yani kwanza ule hela kwanza, alafu ndo ufe. Au ufe tu kiasi.
Nipe hiyo hela sasa, nipe sasa hiyo.
Sasa hela unapataje? Twende nyumbani bwana.
Kwanza, nipe kwanza, nipe kwanza.
Twende, nenda kukupa nyumbani.
Nipe kwanza sasa hivi, nipe kwanza.
Nini?
Hivi kwa mfano mtu akiwa amelala alafu apumui, alafu labda anakuwa baridi, inakuwa ni nini yani? Nini hicho?
Sikuelewi. Mbona haha vipi umeua?
Yaani mtu akiwa kalala alafu ghafla kawa baridi, yaani iwe inakuwa ni nini chanzo mpaka anakuwa baridi?
Kafa. Umeua?
Eh?
Umeua?
Hakuna kipaka kilikuwa kinasumbua sumbua. Sasa sikia nikwambie kitu. Naenda kwa jirani kuomba gunia. Sawa?
Ehe.
Na kupigia simu sasa hivi. Sawa?
Aya, aya.
Ili tuje tupie hicho kipaka humo ndani humo, maana kinasumbua kweli.
Sasa mimi mpaka nitampeleka wapi na mume wangu yupo?
Nimemgusa kawa baridi huyo paka. Nakuja sasa hivi.
Aya, viatu.
Viatu vya nini bwana?
Huyu naye.
Sijali, nitanunua feni nini tena? Mbona hivi? Nini? Hivi hivi nini? Hebu nipishe. We. Nini hicho? Eh? Nini hicho?
Sijui. Mungu.
Ah. Ishakuwa jamba jamba tena hapa.
Pole.
Bora hata ameamka.
Uko salama kweli?
Hem, shusha na mpe na maji.
Sawa. Kunywa maji. Maji kidogo. Pole.
Asante.
Hivi hapo imekuwaje kuwaje? Mimi unajua bado na question mark hapo. Imekuwaje kuwaje?
Sasa una hela kujisifia mpaka sijui wapi.
Tusipoenda sasa hivi kwangu, tusipoenda sasa hivi kwangu, tusipoenda sasa hivi kwangu, sawa?
Sijui.
Mimi nakuruhusu uchukue nguo zangu zote na kila kitu kilichokuwa cha kwangu. Twende bwana.
Mimi sitaki bwana.
Bana, sikia. Utachagua wewe sasa. Ufe njaa au ufe kwanza, yani kwanza ule hela kwanza, alafu ndo ufe. Au ufe tu kiasi.
Nipe hiyo hela sasa, nipe sasa hiyo.
Sasa hela unapataje? Twende nyumbani bwana.
Nipe kwanza, nipe kwanza, nipe kwanza.
Twende, nenda kukupa nyumbani.
Nipe kwanza sasa hivi, nipe.
Mke wangu unaona sasa. Mimi nishakwambia watu wa ajabu mimi hapa siwataki.
Mume wangu nisamee basi.
Yaani ile jitu umeliokota huko sio limetoka wapi, umelileta umeliamini tu. Majitu mengine kama haya mauaji haya.
Tumsikilize basi na dada naye aongee. Si Aisha, tutaelewana baadaye.
Ehe, dada. Oh, ni mtu wapi umesema?
Mimi ni mtu wa huko kwetu Mwanza.
Ni Msukuma.
Ndio. Ina maana mpaka kufika hapa nimekuja huku kumtafuta ndugu yangu.
Una ndugu hapa Dodoma hapa?
Na ndugu. Na ndugu nimekuja kumtafuta huku, ndugu mwenyewe ambaye ni huyu hapa unayemuona mbele yako ni ndugu yangu.
Mume wangu. Kweli huyu ni dada yangu, dada yangu wa kwanza. Akitoka yeye hata mimi.
Nilitoroka nyumbani nikaja huku Dodoma ndo nikakupata wewe. Naomba unisamehe dada, naomba unisamehe, najua nimekukosea. Nilitoroka nyumbani, huyu mwanaume aliniambia nitoroke, ndo nimekuja kuishi naye.
Nishakusamehe mdogo wangu. Mpaka umetoka nyumbani kufika hapa ni kwa sababu ya upendo tu. Sisi ni ndugu, kukoseana kupo. Na siku zote nilikuwa nikipata shida sana kujiuliza upo wapi. Hatimaye leo nimekupata, kwa hiyo sina kipingamizi chochote, sina kinyongo na wewe. Wewe ni ndugu yangu, bado utaendelea kuwa mdogo wangu.